Mtazamaji, tunaungana naye Ben Kirui kwani tunaarifiwa kwamba Waziri Kindiki yuko katika makao makuu ya upelelezi wa jinai iliyoko katika barabara ya Kiambu ambako inadaiwa kwamba vyeti vya nidhamu vinacheleweshwa kutolewa na maafisa wa DCI. Ben Kirui, kama unatupata vizuri, je, ni kwamba lalama zimekuwa nyingi kuhusiana na kucheleweshwa kwa vyeti hivyo vya good conduct?
Naam, Lulu, ni kweli kabisa Wakenya wamekuwa wakitoa malalamishi hayo kwamba wanapofika katika makao haya makuu ya DCI wanapata kwamba vyeti hivyo vya good conduct ama vya nidhamu vimekuwa vikicheleweshwa. Hivyo waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki, baada ya ziara zake za mara kwa mara katika afisi za idara ya uhamiaji kule Nyayo House, hivi leo amefika katika makao makuu haya ya DCI, ila ameweza kufanya kikao na wakuu ama maafisa wakuu wa DCI akiwemo mkurugenzi Mohamed Amin ili kuweza tu kutatua swala hilo. Anasema kwamba kumekuwa na mrundiko ama utoaji wa vyeti hivyo vya nidhamu takriban 10,000 kwa sasa, na ni jambo ambalo limekuwa likileta malalama nyingi kutoka kwa Wakenya, na ni kweli kwamba foleni zimekuwa zikishuhudiwa hapa na mara kwa mara unaona watu wanatembea hapa na bahasha zao, lakini wanapotoka kule wanasema kwamba kuchapishwa kwa vyeti hivyo vya nidhamu inachukua muda sana. Kwa hivyo Kindiki anasema kwamba ama jana wakati ambapo alikuwa amezuru makao makuu ya idara ya uhamiaji katika jumba la Nyayo House, alikuwa amedokeza kwamba atakuwa anafika hapa, na hivyo baada ya kufanya kikao na wakuu wa idara ya uhamiaji hii leo akiwemo katibu wa idara hiyo Julius Bitok amefika hapa na kufanya pia kikao kama hicho na maafisa wakuu wa DCI, na anasema kwamba ataweza kusuluhisha masuala hayo ndiposa Wakenya wapate vyeti vyao katika kipindi ama katika muda mfupi iwezekanavyo. Lulu.